Kwa maelekezo yako yale ambayo ulitoa kwamba kila Jumamosi Watanzania wote popote pale tulipo tufanye mazoezi. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, labda kwa kifupi tu, kitaratibu kila mmoja wetu anatakiwa kutembea hatua 10,000 kwa siku. Sasa pale mahali ambapo unaweza kutembea, tafadhali epuka boda boda, epuka bajaji na kadhalika, ili uweze kufikisha zile hatua 10,000. Kwa sababu nini faida yake kubwa? Itakukinga na maradhi ya moyo, itakukinga na maradhi ya kisukari, na kwa wale wenye kisukari itasaidia kucontrol kisukari chako, itakuongezea afya ya akili, kwa sababu mudi zetu au nani zetu zinategemea na afya ya mwili, na hii ni hazina kubwa kwetu wote. Sasa kwa sababu ya muda, mazoezi ni kitu kimoja, lakini naomba uyabalance. Leo tumetembea hapa kilomita 5, tumetembea kilomita 10, tumekimbia kilomita 21. Sasa naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ruhusa yako tu, naomba hapo hapo kila tulipo, naomba tugeuke nyuma, tutizame nyuma kule. Asante. Nafikiri wote mmeona vibanda vile. Sasa ukifanya mazoezi alafu ukia offset kwa kile unachokula, hautakuwa umefanya jambo bora sana. Sasa naomba kila mmoja amgeukie mwenzie wa kulia, amwambie nitafanya mazoezi. Naomba mgeukie upande wa kushoto, mwambie nitakuwa mwangalifu wa kila nitakachokula. Na mwisho kabisa, naomba mgeukie tena muulize kiuno chako ni size gani? Mheshimiwa, naomba hili la kiuno kwa kina mama, kiuno chako kikiwa zaidi ya sentimita 35, afya yako kidogo na mgogoro. Na kwa kina baba, kiuno chako kikiwa zaidi ya sentimita 40, afya yako unatakiwa kuitizama vizuri zaidi. Kwa mheshimiwa, mimi naomba bila kupoteza muda, afya ndo pension kubwa kuliko kitu chochote kwa Tanzania wenzangu. Kwa naomba tuiangalie, na sisi upande wa afya kwa support kubwa ya serikali tutaendelea kutoa elimu. Asanteni sana.